Rafiki yangu, kijana wangu Joram, kwanza nafurahi sana kukuona. Tulikuwa pia kukutana na kufuatilia sana, nimekufuatilia Instagram na naona mambo unayofanya, kupongeza sana.
Asante sana.
Waheshimiwa wote mlioko hapa, kwa majina kama ambavyo mmetangulia kusema, naitwa Shigongo Eric James, ni mwenyekiti wa kampuni ya Global Group hapa ambapo tulipo. Naomba kwanza nianze kumshukuru Mungu kupata nafasi ya kipekee ya upendeleo kushiriki kwenye tukio hili kubwa kabisa la uzinduzi wa tuzo za Young CEO Africa. Najisikia mwenye bahati kwa sababu nimekuwepo tangu mwanzo wa jambo hili. Nampongeza sana Zakayo kwa sababu alipotaka kuanza tu jambo hili alinishirikisha miaka mingi iliyopita, na nimeshuhudia safari yake ya kukua, growth process, kwamba alianza na Tanzania, akaja Afrika Mashariki na sasa anakwenda Afrika. Tumpigie makofi kwa juhudi. Vijana wa aina hii wanatakiwa kuungwa mkono, sababu wana nia njema ya kusaidia nchi yetu, lakini pia kusaidia Afrika na kusaidia dunia nzima kwa ujumla wake. Kwa nimepewa nafasi hii kushiriki kwenye uzinduzi huu, lakini na mimi nitakuwa na yangu machache ya kusema. Tunaishi katika bara la Afrika ambalo mimi niaminivyo kutoka moyoni mwangu ni bara bora zaidi kuliko mabara mengine yote mnayofahamu. We are a blessed continent. Hakuna bara kama Afrika, iwe katika utajiri, natural resources, iwe ni madini, iwe ni ya kila aina ya vitu, mataji madini yote duniani yanapatikana Afrika. Afrika ni bara muhimu kwa maendeleo ya dunia. Hakuna maendeleo ya dunia bila Afrika. Ukiondoa Afrika, hakuna maendeleo ya Marekani, hakuna maendeleo ya Ulaya, hakuna maendeleo ya India. Kwa hiyo Africa is an integral part of the global development. Kwa hiyo najisikia vizuri kuwa Mwafrika, najisikia vizuri kuwa sehemu ya Afrika. Na kwa maana hiyo sasa, ninaposimama hapa leo, nataka kuzungumza na vijana wote wa bara la Afrika ambao mimi ndio nyumbani kwetu. Naamini ya kwamba kama Afrika itatumiwa vizuri na vijana wa Afrika, hakika kuna uwezekano mkubwa sana wa kutengeneza mabilionea wengi kutoka Afrika, kwa sababu tuna kila kitu. Hakuna ndege ya injini ya Boeing bila madini ya coltan kutoka Afrika, haiwezekani. Hakuna mobile phone, hakuna iPad au aina yoyote ya gadget bila madini ya coltan kutoka Afrika. Afrika makaa ya mawe, Afrika almasi, Afrika kila kitu. Huwa nazungumza mara nyingi, naambia watu, naamini wakati Mungu anamaliza kuumba dunia alimaliza akiwa Afrika. Nishasema sana kitu kwamba na inawezekana kabisa alimaliza kuumba dunia akiwa Kongo. Unajua, kwa hiyo ukimaliza kuumba kitu tunaona umeshachafuka, unaona. Mimi naamini Mungu alimaliza kuumba dunia akiwa Kongo. Kwa hiyo alioga pale, akakumbuka mavazi yake yote, akaacha kila kitu Kongo. Ndio maana Kongo ina utajiri mkubwa sana. Na wakati anaondoka anaenda zake mbinguni, alipofika maeneo ya juu ya Arusha pale akadondosha kitambaa chake, handkerchief. Ndio maana handkerchief ile ilikuwa na madini ya Tanzanite, huwezi kuyapata pengine popote ulimwenguni. Sasa nasema haya kwa sababu nataka kuwakumbusha kwamba Africa is a blessed continent. Lakini kwa nini Afrika ni maskini? Umaskini wa Afrika sio accidental, sio bahati mbaya. It's a planned phenomenon. Watu walikaa, wakapanga, wakakubaliana. Wale waliosoma kitabu kinaitwa How Europe Underdeveloped Africa watanielewa ninachosema kwamba umaskini wetu wa Afrika sio ajali, ulipangwa na watu walikaa mezani wakapanga ya kwamba bara lile ni tajiri sana, ili watu wake waendelee kuwa maskini, tuwatengeneze kwa utaratibu. Kwanza wakakutana wakaweka mipaka.
Design mipaka ambayo sisi hatukuwepo walipokutana sisi Berlin, sio kwenye historia hii. Mkutano wa Berlin sio ulikuwa mwaka gani, kwenye nishasahau. Wakasema kuanzia hapa mpaka hapa pataitwa Tanzania, hapa mpaka hapa pataitwa Msumbiji, hapa mpaka hapa pataitwa Malawi. Kutugawa ili tuanze kuona kama sisi sio ndugu, kama sisi sio wamoja. Kutoka Washington kwa ndege mpaka California ni masaa 5. Uko ndani ya nchi moja. Na kutoka Cape Town mpaka Egypt ni masaa 5. Lakini umeshapita kwenye nchi nyingi sana hapo katikati. Na umeshaomba passport nyingi tu kila mahali. Lakini Washington mpaka California hakuna passport. Kwa hiyo ilikuwa design ili kupunguza size ya movement za Afrika, ili Waafrika wasiweze kutembea sana kufanya biashara. Hicho ndio ninachokiamini mimi. Kwamba ili niingie Kenya lazima niwe na passport. Si ndio? Ili niingie Uganda na unaenda wapi? Una nini? Una nini? Lengo ilikuwa ni kufanya Afrika isikue. Ndio maana sasa, kwa sababu nyinyi ni wasomi na mnafuatilia, mtakuwa mnafahamu kabisa ya kwamba intra-Africa trade, biashara ya ndani ya bara la Afrika ni 17% tu. Nchi za Afrika kufanyiana biashara kwa zenyewe kwa zenyewe ni 17%. Lakini intra-Europe trade, yani biashara ndani ya Ulaya ni 59%. Hizi nchi za Ulaya zinafanyiana biashara, ingawa zina watu wachache, lakini 59%. Marekani, intra-America, intra-United States of America trade, biashara ndani ya Marekani kwa state kwa state ni 50%. Lakini sisi tuna watu bilioni 1.4. Hebu tazama biashara yetu inafanyika kati ya nchi na nchi ni 17%. Hatuwezi kukuza bara la Afrika kwa intra-Africa trade ya 1 to 17%. Hatuwezi. Ndio maana viongozi wetu wa Afrika sasa, nawapongeza sana viongozi wa Afrika wa sasa, wamekaa chini, wameona kama sio sawa, wameamua kusaini mkataba unaitwa Africa Continental Free Trade Area Agreement. Yaani Afrika iwe soko moja. Wanaondoa barrier zote za kwenye mipaka zilizoziweka, wanaziondoa zote ili Afrika ianze kufanya biashara. Nawapongeza sana viongozi wa Afrika kwa jambo hili. Tumesaini mkataba bungeni, mtakuwa mnakumbuka, ili Afrika iwe soko moja. Lengo lake ni kuwafanya vijana wa Kiafrika watajirike, vijana wa Kiafrika wakamate uchumi wa bara lao. Viongozi wetu wameamka, na vijana wa Kiafrika mmeamka, mnaanza kudai haki ya Afrika kwa moja. Tazama Afrika ilipofika. Afrika ni nchi ambayo mpaka sasa rate ya unemployment ni kubwa, vijana wengi hawajaajiriwa. Serikali haina uwezo wa kuajiri vijana wetu wote wanaosoma, lakini tuna ardhi kubwa sana inaweza kulimika. Mnafahamu kabisa wazi kwamba Afrika ardhi yake arable land inaweza kulimika Afrika ni hekta milioni 874 ziko hapa Afrika, lakini nyingi hazilimwi. Mazao tunayouza nje katika bara la Afrika, mazao ya kilimo yanayouzwa nje kutoka Afrika ni kidogo sana ukilinganisha na taifa dogo kama Ukraine. Ukraine ina ardhi ndogo zaidi kuliko Afrika, watu wachache zaidi kuliko Afrika, lakini inauza nje mazao ya kilimo zaidi ya bilioni 27 kila mwaka. Afrika na ukubwa wake na watu wake wote, inapouza nje haizidi bilioni 40 kwa mwaka. Kwa nini hatutumii vizuri, vizuri sana ardhi yetu? Lakini yote ulikuwa ni mpango ambao sisi wa Afrika lazima tuukatae, ili Afrika iweze kukua na sisi tuweze kukamata uchumi wa Afrika, baba yetu Afrika, lazima tubadilishe mindset zetu. Tumeharibiwa sana kwenye mindset. Na nasema haya kwa sababu najua mimi ni miongoni mwa watu ambao wameajiri watu katika taifa hili. Lakini ilikuwaje mpaka nikafikia hatua ya kuajiri? Nilianza kwanza kubadilisha kwanza akili. Kwa kijana yoyote wa Kiafrika anayenisikiliza leo, tuanze kwanza kubadilisha mindset zetu. Tukatae ule mpango wa wazungu wa kuendelea kuifanya Afrika maskini. Wamedesign mambo mengi. Kwa mfano, kuita Afrika ulimwengu wa tatu, kuita Afrika undeveloped countries. Yote haya ni maneno ya kufanya tujisikie wanyonge, ili tusichukue hatua ya kubadilisha maisha yetu.
Kubaliana na hayo majina ambao wametupa, tunasema sisi as Africans we are the most powerful creatures on the planet. Tuseme tuna nguvu, tuna uwezo na twende mbele tukafanye kazi tuweze kukomboa bara letu Afrika na nchi zetu. Nataka kuhakikishia vijana wanisikilize, mlioko hapa na watakao niona popote pale duniani, niseme hata kwa wale ambao si Kiswahili, niseme Africa is the most blessed continent on the planet, but we are poor and impoverished, not because we are not educated, not because we don't have the resources. We are poor because it was predetermined and decided and planned and designed by the West countries that Africa should remain poor all the time. It's high time for us as Africans to know our positions and to stand up together, start loving each other. Africans must love one another and trade with one another. Remove the boundaries in our minds and start working together. I, as a Tanzanian, I must love my fellow Kenyans. My fellow Kenyans should love me, and vice versa. I should love South Africans, South Africans should love me. And we work together against the West. We are so blessed with a huge land. If we invest in agriculture, because I know the future billionaires will come from agriculture. The entire globe, the entire world will depend on Africa for food. And we are in Africa. Let's go and invest in agriculture. And I'm sure Africans are going to be billionaires and feed the world. Africa will be the food powerhouse of the world. We don't have to be importing wheat and grains from Ukraine and Brazil. Kwa nini naagiza sukari kutoka Brazil badala ya kuagiza sukari kutoka Uganda? Na Uganda wana sukari. Kwa nini siwezi kuuza mchele wangu Kenya na au Malawi tukauziana sisi kwa sisi? Kunasema haya kwa sababu I want African kids to be the next billionaires. I want the number one billionaire in the world to come from Africa, not Elon Musk, because I know innovation is a home in Africa. Kuna wabunifu wengi wako Afrika, lakini hawaonyeshi ubunifu wao. Lastly, nataka kumaliza kwa kusema our countries, our governments, our states must give us support. We won't win this battle if we don't get support from our governments. Tanzania must support its people. South Africa must support its people. Kenya must support its people. Give our people opportunities to prosper. Without support, we won't win. We'll be defeated. So I'm asking all the heads of state in Africa to make sure there is protection is to protect our people, to not expose our people to huge competition without power. Banks, financial institutions should support our young kids when they come with the innovations. You don't ask a young graduate from university with an application to put down a collateral of a house, kwa sababu hana nyumba ya kuweka kama dhamana. Benki zianzishe utaratibu wa kuwasapoti vijana wetu wanapokuwa na ubunifu wao. Kule Marekani unaenda na ID ya benki bila nyumba, wanahesabu ID yako, wakiona inalipa unapewa mkopo. So nchi zetu za Kiafrika ziwasaidie vijana wa Kiafrika kwa kuwapa financial assistance ili waweze kukua na idea zao. Naipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan sana, na hapa siwezi ku apologize. Nataka kuzungumza kweli kwa mpango ambao rais amekuja nao wa BBT, Building Better Tomorrow, kwa vijana wa Kiafrika kuwapa ardhi na mitaji ili waweze kulima, kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji nchi nzima ili vijana waweze kuwekeza kwenye kilimo. Nataka kuambia na mtakumbuka maneno yangu, miaka 15 ijayo Tanzania itakuwa na matajiri wengi sana kwenye kilimo, kwa sababu serikali imeamua. Nampongeza rais kwa uamuzi huo, nampongeza Waziri Bashe kwa uamuzi huo, kwa sababu najua ni kilimo kitakachowakomboa vijana wa Tanzania kutoka kwenye umaskini.
Nampongeza sana Rais, na sisi wa Tanzania tusibaki nyuma, tusibaki nyuma ya kupiga kelele, tuamke sasa tukachukue mashamba tukalime, na serikali imeendelea kutusaidia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru kunipa nafasi na watakia mafanikio vijana wote watakaojitokeza. Jitokezeni kutoka nchi yoyote mshiriki mashindano haya. Haya mashindano ni ya kwenu, ni mashindano kwa ajili ya Afrika, yatawasaidia kujitangaza na pia kupata wateja sehemu mbalimbali za bara la Afrika. Asante.